Yeah, here we go, here we go, here we go. Hii ni Monday, hii ni podcast. Kwenye microphone number 1 ni Jim Swati. Microphone number 2.
RAYZO MC
Yeah, once again RAYZO MC umekuja tena kututembelea kwa mara nyingine tena. Mambo vipi kwanza?
kama kawaida.
Mara mwisho wakati tunapiga interview hapa kwenye podcast ya Fim Online ulituambia kwamba tayari una ngoma kwenye Utamu na ukasema kwamba video inakuja. Sasa it means kwamba ujio wako wa leo kwamba mpaka muda huu tayari tuna video mpaka muda huu.
Ya video ipo mtandaoni ishapanda.
Yeah, kwenye Utamu.
Ya kuna utamu.
Okay, kwanza tupe kapela moja ili ajue kwamba ni nani huyu.
Basi nipe kwenye utamu mama rao, jiachie mimi mumeo.
Yeah. Yeah.
Kwenye utamu mama rao, jiachie mimi mumeo. Oya kimshika.
Kabisa. Hapo hapo, mshikilie hapo hapo, mshikilie hapo hapo. Okay. Video by the way, video tumeiona. Umeelewa? Ni miongoni mwa video mtu hataweza kudhani kwamba huyu msanii ndo anaanza. Umeelewa? Anaweza akasema kwamba tayari alikushafanya project nyingine kabisa ukiachana hii kwenye Utamu. Labda ukiachana na Utamu video, uliwahi kutoa video nyingine?
Ya video zipo, nilitoa kama video mbili.
Yeah, mbili.
Na audio nilifanya video audio mbili, kuna Nitampata na pia Nakupenda pia.
Nitampata. Hiyo Nitampata nao ipo katika YouTube.
YouTube ipo ya.
Na vipi tokea uiachie mapokezi yake yapoje?
Namshukuru Mungu watu wameipokea kwa sababu watu wanasupport na kikubwa kile anachokifanya na taarifa watu bwana, nitaachia video hivi na hivi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo support yao inakuwa kubwa.
Yeah, na namba pale zinasomaje?
Jambo la kumshukuru sana Mungu.
Viewers number.
Mungu anasaidia, sio mbaya.
Mwanzo ni mgumu tunajua.
Ya.
Yeah, tunataka kujua mapokezi yapoje.
Watu wamepokea vizuri na hata mapokezi, hata namba zake, namba zinajieleza kwa sababu sio kitu kidogo sana, kwa sababu kwa msanii mwenye akaunti ya ndogo sio kitu, yani sio kitu kidogo sana watu ukipenda kitu chako na namba ziwe ndogo zipande, sio rahisi, ila namshukuru Mungu inawezekana.
Yeah. Kabisa. Turudi kwenye biashara yetu. Kwenye Utamu ulianza kuachia audio?
Audio sijaiachia audio.
Bado, yeah.
Kwa nimeachia yani audio yote nimeachia pamoja na video.
Okay, ulisubiri kwamba video iwe tayari kisha alafu nini audio nazo zitaenda kwa pamoja.
Yeah.
Na tukianzia hii kwenye Utamu inapatikana kwenye digital platform zote au ni YouTube tu?
YouTube kuna platform bado sijakamilisha bado kwanza kuiweka.
Na hivi kwa nini wasanii wa muziki wa Singeli wanapenda sana kutumia platform ya YouTube? Kwenye digital platform zingine wamekuwa hawazitumii sana. Hii ni nini? Ni kutojua labda mwanzo, umeelewa? YouTube unajua kwamba ni platform ya muda sana. Hizi zingine zimekuja miaka hivi karibuni, umeona Audiomack, umeona bwana na zinginezo. Hii inatokana na nini?
Nachoamini kuna wengine kutokujua na wengine labda kutokana na mifuko na vijieleza, sasa unajua.
Yeah. No, kufungua ni ile ni account tu unajua. Mtu anapoenda kufungua Audiomack, umeelewa? Ni kama vile wanavyofungua na YouTube. Tuseme labda ni procedure mtu kukaa nao chini kuelekeza hii ipoje.
Hiyo niseme kutokuelewa.
Kutokuelewa eh? Na vipi tutegemee labda kwa nyakati zinginezo tutategemea kwamba tutakupata kwenye digital platforms zingine ambazo muziki unafanyika sasa hivi?
Ya utegemee kwa sababu mimi ni msanii.
Yeah. Kabisa. Okay. Kwenye Utamu mazingira ni yapi ambayo yametumika? Ni hapa hapa Morogoro ama ni nje ya Morogoro mjini? Yaani imefanyika kidogo nje na hapa town?
Ya hapa hapa ni hapa hapa Morogoro na mazingira rafiki kwa sababu haya mazingira yetu ya uswazi uswazi haya ndo yametumika.
Yeah. Yeah. Hivi ni kwa nini msanii wote wa Singeli sasa hivi naona hii issue sasa hivi wameanza kuachana nayo? Kipindi cha zamani tulikuwa tunaona ya kwamba location ambazo zinatumika kwenye muziki wa Singeli lazima iwe mtaani watu ile, lakini sasa hivi maisha yamebadilika, unajua.
Ya.
Sasa hivi mmekuwa wanyamuzi sana ninyi wasanii wa muziki wa Singeli, yani mnatupia, umeelewa, utandawazi.
Tandawazi kwa sababu ya
Na zetu nilivyoona ile video ni kwamba mtu umepoa, umeelewa, afu ni raha fulani. Nakumbuka last time uliniambia kwamba katika miziki miwili ambayo kuna Singeli ladha na kuna michano, ukaniambia kwamba unapiga radha, na kweli tukisikiliza kwenye Utamu ni mziki fulani ambao umetulia, radha yenyewe ambao tunaipata kabisa, umeelewa.
chana.
Na direct ambaye ameshuti hii video ni hapa hapa Moro Town MRO, mji kasoro bahari, ama ni hapa hapa Morogoro lakini ni sio town hapa?
Ya tupo naye hapa, ni hapa hapa yupo.
Yeah, ndio brother hapo.
Ndio huyu. Ya brother I support ya.
Yeah, yeye ndo amehusika kabisa kushoot kwenye Utamu.
Yeah, kila kitu.
Na pia tunataka kujua kwamba wakati msanii yoyote ambaye anaanza kwenye kushuti video kuna changamoto mingi sana ambazo anakutana nazo. By the way, tunataka kujua kwamba wakati mpo location mnashuti video ya kwenye Utamu, changamoto zipi mzee wangu ambazo ulikutana nazo mpaka tukasema ah, hii kweli tutakamilisha hii?
Changamoto zilikuwa nyingi na hata zingine director anazijua, tuseme tukimpa naye nafasi director aelezee nao kwa upande wake. Ila mimi zangu zilikuwa tu labda hizo support, kutokusupport watu, unakuta pengine kila mtu unamhitaji mtu upo busy, labda katika video queen, labda kuchelewa kufika katika location, na kitu ambacho kikatisha tamaa.
Yeah. Yeah.
Sema namshukuru Mungu kama ameenda sawa, ila nao tumwachie director aelezee na changamoto zake.
Yeah. Okay, director, hebu msogezee kidogo, tunataka kujua kwamba kidogo tu changamoto wakati una shoot ile video mzee wangu. Sogelea mic kidogo. Yeah. Ni changamoto zipi wakati una shoot ngoma ya kwenye Utamu mwanangu ulikutana nazo? Yeye tayari ameshasema kwamba kuna muda ukusanyaji wa watu kupata vixen ni shida. Kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi kama mimi naweza kusema kwamba unajua yani muziki huu yani wa singeli kwa hapa kwetu wapi Morogoro, yani support yake inakuwa ni yani naweza kusema ni yani kwa mimi mtazamo wangu iko chini sana.
Yeah. Yeah. Morogoro. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa ukija kwenye changamoto ambazo zilizokuwa zinatukabili sana location, kama alivyotangulia kusema kwenye nini ya vixen, yani mtu unajua bwana hapa inatakiwa tu nini tushoot, sawa.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa mtu anakuwa anajifikiria niende kushuti, nani anashutiwa nani? Rayzo. Rayzo nikienda kule nitalipwa kweli?
Yeah, ni nani huyo? Yeah.
Nitafanya hivi. Kwa hiyo yani kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vimefanyika, lakini mpaka tumefanikiwa kufanya kazi imekamilika kama hivyo, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yeah.
Lakini kuna vitu vingine tunaachana navyo kwa sababu ndio kazi.
Kabisa.
Changamoto ni sehemu yote unakutana nayo.
Yeah. Kabisa. Okay, turudi kwako mwanangu. Nataka kujua kwenye upatikanaji wa yule vixen wa kike ambaye tumemwona kwenye Utamu. Ni maelewano mlikaa ama kuna kidogo ambacho kilitolewa?
Yeye alitokea kusupport kwa sababu yeye alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake ndo ambaye mtu ambaye anayefahamiana naye tuseme.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilimconvince bwana, mwambie ngo namhitaji rafiki yako bwana nishoot naye hivi. Ilikuwa ngumu kwa sababu anafikiria mazingira yake anapokaa ni mbali.
Yeah. Yeah.
Na pia anapokaa mimi na pia ni mbali. Kwa hiyo ilitumika, alitokea kujitolea tu, labda moyo wake alitokea kujitolea, sema kwa niende tufanye.
Kabisa kabisa kabisa. Okay. Hii ni miongoni mwa talent kubwa sana kutokea Morogoro. Yeah, Chamwino.
Acha
Yeah, Chamwino kwenye mziki wao unajua hii ndio mpigo zao. Kule kunaga Bongo Flava wachache sana wapo, lakini wanafanya wachache.
Yeah.
Ya kule ni Singeli imetawala kabisa. Na kuna siku wakati ulikuja hapo uliniambia kwamba hauna msimamizi. Nazungumzia meneja.
Yeah,
Ila director aliyoshoot ambaye leo ni huyu tuko naye. Yeye ndo anahusika kwenye kila kitu.
kila kitu.
Kila kitu.
Yeah, ndo anasimamia kila kitu.
Na tutegemee kwamba hii tayari ishakuwa ni tunasema ni muunganiko ambao tunaotegemea kwa project zote ambazo zinakuja.
Yeah, tutegemee kwa sababu bado tupo, ila ni kubwa pumzi tu.
Yeah. Kabisa. Okay. Kidogo tu. Kidogo tu mwanangu, tunataka tukumbushiane. Ulipiga moja hatari sana kwenye Utamu, kwa sababu kwenye Utamu tunayo.
Yeah.
Umeona bwana? Ulipiga kapela, nataka kati tunaiplay kidogo na wewe tukusikie unapita nayo vile vile mwanangu.
Yeah.
Yeah. Okay, I told you before kwamba tukirudi ni wakati wa kwenda kuhakiki kwamba ni kweli hey, ni yani yale yaliyomo yapo. Umeona bwana? Eh bwana, tunataka hii kwenye Utamu utupigie kidogo, umeelewa? Tucheze na beat fulani. Tunaamini kwamba wanaoimba muziki wa Singeli kwenye beat wanakuwaga ni vizuri sasa. Fresh kabisa.
Yeah.
Uko tayari eh? Okay, here we go, here we go, here we go, here we go.
Voice killer Rayzo. Basi nipe kwenye utamu mambarao, jiachie mimi mumeo. Kwenye utamu mambarao, jiachie mimi mumeo. Oya kishika hapa, hataki anasema nishike hapa.
Okay. Bwana, kifupi tumepata ile ladha kabisa ya Kwenye Utamu. By the way, ni miongoni mwa mashauri mazuri, ni miongoni mwa nyimbo kali kabisa. Bwana, sitarajia kwamba atuishie hapa.
Yeah.
Umeelewa? Kwenye Utamu pia patafuata Kwenye Utamu, umeelewa? Kwa sababu ni miongoni mwa ngoma kali, video kali kama nilivyokuambia, ni miongoni mwa video ambazo siku hizi watu wanaangalia quality ya picha. Location sio sana, umeelewa? Na tukiangalia kwenye quality ya picha, picha quality ipo. Umeona bwana? Ni video ambayo ni mwanzo mzuri. Umeona bwana? Kiufupi ni mwanzo mzuri, ni mtu ambapo akikutazama kwa mara ya kwanza anaweza asijue kwamba yaani ndio kwanza safari yako unaianza. Umeelewa? Yaani mtu anaweza akasema kwamba ulianza kitambo kutokana na video ya Kwenye Utamu ni miongoni mwa video nzuri sana. Lakini pia shout out ziende kwa director, umeelewa? Kwa kufanikisha, sio paka uwe nacho kikubwa. Hicho hicho kidogo kukipata kifanyie kazi. Umeona bwana? So tarajia kwamba next time ukija hapa mwanangu RAYZO unakuja na project mpya. Mtu akitaka kuipata video ya Kwenye Utamu YouTube akutafute kwa jina lipi?
Yeah, YouTube wanitafute kwa official RAYZO, na hata pia mitandao mingine labda TikTok official RAYZO, FB RAYZO MC, mitandao mingine yote hivyo hivyo official RAYZO.
Yeah. Yeah. Okay. Kwa hiyo it means kwamba ukienda pale YouTube search RAYZO MC, lakini pia kwenye mitandao mingine hivyo hivyo RAYZO MC. Nenda pale support mziki mzuri kutokea mji kasoro bahari MRO, tunazungumzia Morogoro. Nenda pale support mziki mzuri kuhakikisha kwamba nasi hivi vipaji basi vinafika sehemu fulani ambapo sio paka watu waende Dar, sio paka watu waende sehemu nyingine. Issue tunaanzia hapa hapa, si unajua eh? Yeah, nenda pale support, share link, hakikisha kwamba juhudi zinalipa, kwa sababu wasanii siku zote tunategemea mitandao hii hizi digital platform. Bwana RAYZO MC, sisi tunasema kwamba asante. Hii ni mara ya pili ya tatu.
Ni mara pili.
Ya mara ya pili. Last time tulikutana tena kwenye podcast, lakini muda huu tunakutana pia kwenye podcast pia Fim Online. Shout out ziende kwako sana, lakini pia shout out kwa director, kazi nzuri sana. Tunategemea kwamba kazi zingine ambazo zinakuja ubora utaongezeka ambao tumeuona kwenye Utamu, basi utakuwa ni mara 100 zaidi ya hapa kwenye Utamu. Bwana RAYZO MC, salamu nyingi sana kutokea Chamwino, tunategemea kwamba washikaji wengine watakuja. Okay, lakini pia shout out nyingi kwa cameraman Mohamed Mo Runga ambaye tokea tunaanza yeye ndo alikuwa kwenye kamera ambayo anafanya sisi kwenye podcast, mimi RAYZO MC na direct ambaye amefanya ngoma Kwenye Utamu, tunang'aa kama hivi. Vikwazo ni vingi sana RAYZO MC amevipata, lakini haikuwa sababu ya kuacha kushuti video. Okay, kwenye microphone number 1 niite D Mswati. Tembelea pale kwenye mitandao ya kijamii ambapo natumia pale Instagram pamoja na Facebook. Pale Instagram nitafute kama D Mswati, lakini pia pale Facebook Christ TZ unaweza ukanipata hivyo. Yeah man, lakini pia usahau tulikuwa tunapewa nguvu za kutosha na Femifu Barbershop, ni salon ambayo inapatikana pale maeneo ya Mazimbu Road Morogoro. Kama ni kijana, fika pale, piga casual, piga kokoto, zingatia engo. Wanatoa huduma ya scrub, unazungumzia masuala mazima ya kutoa na magamba ya uzee, unarudi kwenye utoto pale Femifu Barbershop. Until next time, bye bye.